Kwa kuamua shule hii kumpa jina la aliyewahi kuwa mkuu wetu wa mkoa Dr. Lawrence Mtazama Gama. Hongereni sana. Baadhi yetu tunashindwa kuwaenzi viongozi wetu, na viongozi ndio historia ya mkoa wetu na nchi yetu. Dr. Lawrence Mtazama Gama ni kiongozi ambaye alifanya historia ya mkoa wa Ruvuma kuonekana. Hatuwezi kumsahau Dr. Lawrence Mtazama Gama licha ya kuwa mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma, lakini tutaendelea kumkumbuka kwa yale aliyoyasimamia. Alisisitiza na alikazia swala la kilimo. Uongo kweli? Kweli. Kulikuwa na kikao kikubwa sana kilichofanyika mkoani Ruvuma, na kikao kile kilifanyika Mlale. Azimio la Mlale lilihusisha swala la kulima kwa nguvu zetu zote wanamkoa wa Ruvuma ili kuinua kilimo kwa wananchi wake. Kikao kile na maazimio yale yaliongozwa na Dr. Lawrence Mtazama Gama. Alisimamia ujenzi wa nyumba bora katika mkoa huu. Alihakikisha wanaruvuma wote wanajenga nyumba bora na za kudumu. Tuliondokana kwenye nyumba za matembe, nyumba za nyasi. Alisimamia kupitia taasisi mbalimbali kuhakikisha wananchi wanapata nyumba bora zilizoezekwa kwa bati. Kazi ya Dr. Lawrence Mtazama Gama. Pigieni makofi mengi sana. Dr. Lawrence Mtazama Gama ndio kiongozi aliyetuwezesha wanaruvuma kuinuka kimichezo. Aliinua michezo katika mkoa wetu na akathubutu kusimamia ujenzi wa uwanja wa Majimaji. Leo katika viwanja vilivyoko katika nchi hii, viwanja bora ukiachia kiwanja cha Mzee Mkapa pale, lakini kina kiwanja cha Majimaji ni kiwanja bora. Kuanzia kilipojengwa kinahitaji matengenezo, kinahitaji maboresho, na nina uhakika serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na chini ya waziri mwenye dhamana ya michezo, kiwanja kile wamekiona na watakifanyia kazi. Nimeyasema haya ili kuwakumbusha ndugu zangu, mnapotoa jina kama hili la kuipa shule kama hii jina la mtu mkubwa, mjue nini alichokifanya. Hapa nimeeleza machache, lakini anayo mengi Dr. Lawrence Mtazama Gama aliyoyafanya ndani ya mkoa wetu, ukiachia yale aliyofanya katika nchi hii.